Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hivi sasa ni saa 5 dakika 50 usiku. Ndugu zangu, mimi nimekaa nimetafakari kutokana na hali ya mujtama kule ambako unaelekea. Nimeweza kufikiria baadhi ya mambo ndugu zangu. Watu nyoyo zimekufa, watu nyoyo zimekufa ganzi, hawasikii la muazini wala la mnadi swala. Nyoyo zimekufa watu. Hakika maasi yamekuwa wazi wazi, yani watu wanajifanyia, si kujificha, yani imekuwa wewe ukiwa si katika hao ambao wakifanya maasi waonekanika kuwa ni mshamba, mbushi, kwamba wewe ushapitwa na wakati, zama zimekuacha. Tumekuwa ni yani mtu anajihisi fahari katika madhambi, yani anajihisi fahari katika madhambi, yani nafikia wakati anasema wewe hujawahi kunywa pombe wewe. Ndugu zangu, mimi nimegundua sasa watu si kusema tu hawamuogopi Mungu, bali huyo Mungu mwenyewe hawamjui. Unajua leo hii mtu akikufanyia makosa, akikutukana, ukimwambia naenda polisi anashtuka, kwa sababu polisi inafahamika. Mtu ukienda polisi unakutana na nini, ama mtu ukifungwa, mtu ukimtishia kwenda mahakamani anaogopa, kwa sababu anajua kwamba ukienda kotini utakwenda gerezani, na gerezani kukoje, kwa sababu ndo mtu ukaona anaogopa. Hakuna mtu ambaye anakiogopa kitu ambacho hakijui. Leo mtu ukimwambia pana nyoka hapo au pana nge, anashtuka kwa sababu anafahamu madhara ya nge, anafahamu madhara ya nyoka. Mimi nasema huwezi kumwogopa Mungu kama humjui. Hapa walimu wahusike, mashehe, wana wazuoni lazima wahusike. Jamii haimwogopi Mungu wala haina hofu na Mungu kwa sababu haimjui Mungu. Leo mtu anaweza akamwogopa mtu kwa sababu anajua madhara yake, mkali, anapiga, anatukana na matusi, anagomba, baada ya kufahamu. Lakini leo watu wanataka waseme tu kwamba muogopeni Mungu. Yupi? Ni nani huyo Mungu? Yupi? Ndo nini? Hawamjui watu Mungu. Watu wanaogopa kufilisika kwa sababu wanafahamu madhara ya njaa. Watu wanajua njaa inaumaje. Mtu anaogopa kuwa muflis kwa sababu yuwafahamu njaa ina madhara gani. Watu wanaogopa ukimwi. Ukimwambia kwa sababu wamewaona watu wenye ukimwi vile unavyowapelekesha wengine ukawapeleka mpaka kabulini. Sasa hiyo iko. Hiyo iko. Sasa mimi nilikuwa na tuwekeze nguvu kuonesha ama kufundisha wale mashehe, mtufundishe walimu, mtufunze ukubwa wa huyo Mungu. Yaani inatosha sasa kusema wewe ambaye mkiswali mtaingia motoni. Watu hivyo wanasikia mambo, wewe usipofanya hivi utafanya hivi, kuna moto, kuna joka. Tumuelezee Mungu, Mungu mwenyewe ni yupi? Na hakika Mungu mwenyewe anasema hakika watu wanaomuogopa sana yeye, yani watu wanaomuogopa sana Mwenyezi Mungu na kumcha ni wanawazuoni, ni wale waliosoma, kisha wale ambao watawafuatia kwa wema. Kwa hiyo yule aliyesoma anamcha Mungu, kwa sababu elimu la sana. Ukizungumzia moto, kama Mungu anachoma moto, unajua je ni moto sampuli ipi, ukoje, anachomaje huo moto, mpaka anahukumu, anahukumuje? Kwa sababu umemsoma Mungu, ndipo unaona hasira za Mungu, ndipo unaona hasira za Mungu. Tumsome Mungu jamani, tuingie darasani tukamsome Mungu. Ukimsoma Mungu ukamjua ukweli wa kumjua Allah, ukamjua ukweli wa elimu, ukamjua Mungu, hautoghurika na yoyote.
Hautotishika na yeyote, hautotiwa jamba jamba na chochote katika ulimwengu, kwa sababu utaona yote ni katika vidogo. Hakuna kitu chenye ukuu zaidi ya jina la Mungu, hakipo chenye ukuu zaidi ya jina la Mungu. Kwa hiyo mimi na wewe tushikane mikono, twende darasani tukasome, tumjue Mungu jamani, tumsome Mungu. Ana makubwa, Mungu ana mazito, Mungu ana uzani jamani, Mungu ana uzani, Mungu ana uzani, tumsome jamani. Kimjua Mungu hutohitaji maneno ya shekhe aje akuhimize kwamba ukaswali. Mwenyewe utanyanyuka, utakwenda kuswali. Umemjua Mungu. Ukimjua Mungu hutohitaji visa vingi, uongopewe ndo utoe sadaka. Utatoa mwenyewe ingali unacho, kwa sababu unafahamu vile Mungu analipa na vile Mungu anabariki wale wenye kutoa, na vile Mungu ambavyo hawapendi wale wenye kufanya israfu, hawapendi wale wenye kuzuia katika kutoa sadaka. Ndugu zangu, tumjue Mungu. Tuache yani porojo zote hizi tuzipotezee, tuingie darasani tumjue Mungu. Iwe kijana iwe mzee, hebu jaribu hata kwa bahati mbaya msome Mungu hata miezi miwili, nenda kamsome Mungu uone. Yani msome Mungu vile Mungu ni yupi, nini anaamrisha, yuko wapi, kafanyeje, nini adhabu zake, nguvu zake, uweza wake. Na kama wanasema Mungu ana udhaifu, uone huo udhaifu wake uko wapi. Naona utafanikiwa sana. Kwa hiyo kwa haya machache la kumalizia, watu hawaswali, wake zetu majumbani, kusimamisha swala imekuwa ngumu jamani, subhanallah. Mama zetu, baba zetu, watoto wetu mtihani. Lakini bado hapa tulikofika sisi, yani hatuoni kwamba ni pabaya hivi. Imekuwa mpaka mtu yulazi, subhanallah, yulazi kwenda kukodi watu wajifanye ni wanajeshi, awanunulie na maviatu, awanunulie na virungu, wakamtishe mtoto wake ili aende shuleni. Si jambo baya akasoma akatengeneza dunia yake, si jambo baya. Hata sisi pia tunasoma, hatukusoma mwanzoni, tunasoma saa hizi. Lakini mtu hayuko tayari kunyanyua hata ile sauti yake ya ukali kumuumiza mtoto wake akasome madrasa akamjue Mungu, hayuko tayari. Tukizungumza hivyo wanasemaga walimu wa madrasa wana njaa, walimu wa madrasa. Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, jamani, jamani, tuimize watoto wakasome, tuimize watoto wakasome. Allah ajalie sauti hii ikite kwenye nyoyo zenu na mizizi, tupeleke watoto wakamsome Mungu, wakamjue Mungu. Yote leo watu hata wanashika uongozi katika serikali, katika wapi, vile hawakumjua Mungu wanaenda kinyume. Ukimjua Mungu hutoghurika na mia mia mbili. Kama ulimjua Mungu hutochanganyikiwa na elfu kumi elfu kumi, milioni milioni, bilioni. Ukimjua Mungu hazitokuchanganya sketi na suruali. Ukimjua Mungu hautoghurika na magari, hata upate migari utabakia kuwa wewe kama wewe. Hata wewe unamiliki mabilioni utabakia kuwa wewe, kwa sababu umemjua Mungu. Usipomjua Mungu, pesa zitakuendesha wewe baada ya kuziendesha pesa. Magari yatakuendesha wewe baada ya wewe kuendesha magari. Uchi wako utakuendesha baada wewe ndo uendeshe. Sketi humu mitaani zitakuvuruga baada wewe ndo uzivuruge. Ndugu zangu, tukamjue Mungu. Min alladhina yastami'una alqawla fayaktubuna hasana walhamdulillah. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.